Yanga yaingia hasara kwa winga Mkongomani. Taarifa hii inahusu Dar es Salaam Afrika na mchezaji kutoka pale nchini Kongo ambaye ni raia pia wa nchini Kongo. Twende tukaone taarifa hii iko vipi. Mabosi wa Dar es Salaam Afrika wameingia hasara mara baada ya kukamilisha dili la winga Mkongomani Age Basiala kutoka katika klabu ya AC Maniema. Sasa amelazimika kumtoa kwa mkopo katika klabu hiyo kuendelea kumsikilizia kwanza baada ya kocha Gamondi kutoridhishwa na kiwango cha winga huyo. Yanga wamembadili gia juu kwa juu na kuamua kuwa kumrudisha Mkongomani huyo ambaye ni winga ambaye awali alikuwa anacheza pacha na Max Nzengeli katika klabu ya AC Maniema. Kocha wa Maniema Papi Kimoto amesema mara ya kwanza uongozi uliniambia unamuuza biashara kule Yanga, lakini jana Alhamisi wameniita na kuniambia kuwa mabadiliko kidogo kwamba Basiala atabaki hapa kwetu hadi mwisho wa msimu. Baada ya hapo ndipo atakwenda huko Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo taarifa za awali zilikuwa zinadai kuwa Dar es Salaam Afrika wameweza kumsajili huyu Age Basiala kutoka pale klabu ya AC Maniema, lakini kocha amekataa usajili huo, kwani mchezaji huyo yeye kocha ameona kuwa kiwango chake si cha kuridhisha sana kulinganisha na matakwa ya kocha. Kwa hivyo Age Basiala ataendelea kusalia klabu ya AC Maniema huku akiangalia namna kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo tusubiri kuona kama ataongeza kiwango chake itamshawishi kocha Gamondi, basi atajiunga na moja kwa moja na wananchi, lakini kama hataonyesha kiwango chake vizuri ambacho kitamridhisha kocha, basi ataendelea kubaki huko Maniema ama mkataba utaisha au utaonekana namna itakavyokuwa. Lakini tayari uongozi wa Dar es Salaam Afrika ulikuwa ushamaliza kila kinachotakiwa kwa winga huyo Mkongomani. Kwa sasa tuna cha ziada na kukutana katika taarifa zingine.